Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuna ndugu amejitoa kujengea wahubiri na kununua manyumba na kujengea wahubiri.
And that's why there is a brother's volunteer to build houses for preachers.
Tena anasema nikimaliza nitavuka huko nako kwa Kakamega na wapi.
And he says, when I finish up, I'm going to cross over to Kakamega and other areas.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko pande hizi hizi.
He's from this side.
Haleluya.
Hallelujah.
Usitembelee mhubiri ukaona nakaa mahali chakara chakara ukamdharau, amejitoa yeye.
Do not visit a preacher and see that he's dwelling at a very that place. He has volunteered himself.
Amen.
Amen.
Ni wewe kama una bati mwambie shika bati hili ukajenge.
If maybe you have an iron sheet, you say, take it to go.
Maana alikuwa na kazi ameiacha.
Because he had an employment, he left it.
Kazi ya kuhubiri ni kujitoa kwa hiari.
So the work of preaching means volunteering, willingly.
Kuhubiri miracle ni hiari.
Preaching in miracle means willingly.
Hiari mwenyewe useme nimesikia.
Willingly. You personally say, I felt it.
Hatuajiri mtu sisi.
We are not employing anyone here.
Kwa hiari yako.
By your own willingness.
Na kama umechoka ukisema naenda kwa biashara, amani.
And if you are tired, you say, I'm going to do business, go in peace.
Amen.
Amen.
Mimi nataka nimtumikie Mungu kwa pesa zangu na ng'ombe zangu.
I want to serve God with my money, with my cows.
Tunakuombea ubarikiwe katika biashara hiyo, ili ujenge makanisa na utoe hela kwa ajili ya tikiti za wahubiri.
We are praying for you that you may be blessed in the business, so that you may build churches and give money for the sake of preachers.
Basi tutakuombea sana tena.
And we are praying for you very much.
Hata mimi ni contractor, nikataka nawaambia hebu kwa herini.
I'm also a contractor. If I want, I can say goodbye.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nimejitoa.
But then I volunteer. I've given out myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.